إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, naihusia nafsi yangu kadhalika na kuhusieni nyote kumcha Allah tabaraka wa taala, na huo ndio wasia wa Allah kwa waliotangulia na kwetu sisi. Walaqad wasaina alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tumewahusia waliokuwa kabla yenu na nyinyi pia tumewahusia mcheni Allah. Kwa huu ni wasia mkubwa, usia wa watu kumcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hatuwezi kufanikiwa la fi dunya wala fi al-akhirah illa bitaqwah subhanahu wa ta'ala. Katika khutba ya Ijumaa iliyopita tulizungumzia baadhi ya aya zinazoelezea fadhila na utukufu wa ilmu na maulama. Tulitaja aya mbili zinazoelezea kadhia hii, utukufu na fadhila zilizopo katika ilmu na maulama. Suala la ilmu na fadhila zake ni jambo ambalo lafahamika ubora wake kwa akili na kwa maumbile ya mwanadamu, kwa akili iliyosalimika na maumbile sahihi ya mwanadamu. Vitu hivi viwili vyote vinashuhudilia juu ya fadhila ya ilmu, tukiachilia mbali upande wa maandiko katika Qur'an na Sunna. Kibinadamu tu, kila mtu hupenda kujua na hupenda kujifunza. Hivyo ndivyo ilivyo kibinadamu. Na Si kupenda kujua tu, bali pia kibinadamu mtu hupenda kusifiwa kujua kwamba fulani ajua. Wakafa bililmi sharafan an yadda'iyahu man laysa biahlihi, yatosha elimu kuwa ni fakhri na ni utukufu kwa kuidai yule asiyestahiki. Huu ni ushahidi wa kutosha kwamba ilmu ni kitu chenye sharafu. Kwa hiyo tunapozitaja aya au ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutaka kutilia mkazo tu jambo hili, lakini kisisi wenyewe binadamu twafahamu fadhila zilizomo ndani ya ilmu. Na isitoshe Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoelezea katika khutba ya Ijumaa iliyopita, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia wepesi wa kutuwekea njia za kujua, akamuumba mwanadamu na akampa njia na nyenzo za kumfanya aweze kujifunza, na ni as-sam'u wal-basar wal-fuad. Njia hizi tatu ndiyo mwanadamu huzitumia katika kujifunza, na kuzitumia njia hizi kwa ajili ya kujifunza ni kuishukuru neema hii uliyopewa na Allah tabaraka wa taala, na kinyume chake ni kuikufuru. Na haya pia tumefafanua sana katika khutba ya Ijumaa iliyopita. Wengi wetu ni mahodari wa kujifunza, hasa mambo yanayohusu maisha yetu ya kidunia. Ni wepesi wa kujifunza na tuna juhudi na pupa ya kutaka kujua mambo mbalimbali yanayotuhusu na yasiyotuhusu, yaliyo na manufaa na sisi na yasiyo na manufaa katika mambo ya kidunia. Lakini neema hii ya kusikia, kuona na neema ya kupewa moyo wenye kufahamu, neema hii ni wachache wenye kuitumia katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na hali ya kuwa zimekuja nususi nyingi, kuna maandiko mengi ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna yenye kuhimiza ubora na ufadhila wa elimu hii ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Allah tabaraka wa ta'ala akiwazungumzia makufar na wale wenye kumkana yeye subhana, anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, wanajua dhahiri, wanajua yaliyo dhahiri katika maisha ya ulimwengu, lakini wao na akhira wameghafilika nayo. Wao wameghafilika na akhira, kwa maana kwamba hawachukui hatua za kujifunza yanayohusu akhira yao, na wanapojifunza hawawaidhiki katika hilo, kwa maana hawanufaiki chochote na usikivu wao wala uoni wao wala nyoyo zao. Bila shaka watu wa sampuli hii ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Sasa leo nitazitaja baadhi ya hadithi zenye kuhimiza suala hili hili na kutaja fadhila za elimu. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi sahihi iliyopokea kutoka kwa masahaba mbalimbali kama vile Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kadhalika Zaid bin Thabit na wengineo. Na hadithi ameipokea al-Imamu Ibn Hibban, kadhalika at-Tirmidhi hasanahu wa sahaha, na amesaisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama huwaombea dua au humuombea dua mtu ambaye amejitolea kuyabeba mafunzo yake sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nadhara Allahu mraa, nadhara Allahu mraa sami'a minna hadithan fahafidhahu hatta yuballighahu ila ghairihi farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu wa rubba hamil fiqhin ghairu faqih, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hadithi imekuja kwa alfadhi mbalimbali, lakini lafdhi hili lililotamka limepokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu na Zaid bin Thabit, na pia imetajwa na al-Imam Ibn Hibban na At-Tirmidhi katika vitabu vyao. Nadhara Allahu mraa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua, anasema Allah autie nuru, amtie nuru mtu ambaye samia minna haditha, amesikia kutoka kwetu sisi hadithi moja tu, fahafidhahu, akahifadhi hadithi hiyo, hata yuballighahu ila ghairi, ili aifikishe hadithi hiyo kwa mtu mwingine. Amebeba hadithi, amebeba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lengo pia ni kuifikisha kwa wengine. Farubba hamil fiqhi ila man huwa afqahu minhu, huenda yule mwenye kuibeba hadithi ikawa ameibeba akampelekea mtu mwingine ambaye ana ufahamu zaidi kuliko yeye. Yani inawezekana mtu akapokea mafunzo, kasikia maneno, lakini yule anayemfikishia fahamu yake ni kubwa zaidi na ataielewa zaidi hadithi hiyo kuliko mwingine. Warubba hamil fiqhin ghairu faqih, na huenda mara nyingine akabeba mtu mafunzo fiqhi, lakini ikawa yeye mwenyewe hana utambuzi, kuonyesha kwamba watu wanatofautiana katika suala la ufahamu. Watu wanatofautiana katika suala la ufahamu, lakini pamoja na kuwa huyo aliyebeba mafunzo haya pengine ufahamu wake ni mdogo, lakini kwa kule kuyabeba tu mafunzo yale, Mtume sallallahu alaihi wasallama anaomba dua akimwombea mtu huyu kwamba Allah tabaraka wa taala autie nuru, amtie nuru mtu huyu. Nadhara Allahu mra'an sami'a minna haditha fahafidhahu hatta yuballighahu ila ghairihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwombea dua njema mtu huyu, na hii bila shaka ni fadhila kubwa katika fadhila za wenye ilmu, kwa sababu ya kile walichokibeba, kwa sababu ya kile walichokibeba. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi, hadithi mashuhuri iliyotangaa katika ndimi za watu, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabu lilmi faridatun ala kulli muslim, talabu lilmi faridatun ala kulli muslim, kuitafuta elimu ni faradhi mno, faradhi kwa kila Muislamu. Muislamu huyo awe ni mwanamke au mwanamme, mdogo au mkubwa, kwake yeye ni faradhi kuitafuta ilmu. Na kutoka kwenye hadithi hii yatafuatia maelezo katika khutba ya pili. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairi almuslimina walmuslimat.
Kwa sababu wao wataka yale manufaa yao duniani na wakawasahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chochote kile anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ni kitu ambacho hakifai na lazima kitakuwa kina madhara ndani yake.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala al-bashir an-nadhir والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، suala la fadhila za ilmu ni suala pana sana, si hutuba moja wala mbili wala tatu wala tano zinazoweza kutosheleza katika kutaja wingi wa maandiko unaozungumzia fadhila za ilmu. Maandiko yaliyokuja kuzungumzia fadhila za ilmu ni mengi sana, na ahlul ilmi baadhi yao wameyakusanya vitabu maalumu vinavyoelezea fadhila za ilmu. Kwa kuwa suala hili la fadhila za ilmu ni suala linalofahamika kiakili, akili zetu zinakubali kwamba elimu ina fadhila. Kadhalika kimaumbile, kibinadamu, sote tutafahamu kwamba nafsi zetu zinatatala katika kujifunza zaidi, zinataka kujifunza zaidi na zinapupa katika hilo. Hili ni jambo kwa kila mwanadamu yuko nalo, na apenda mtu kujua zaidi ya mwingine. Hili ni jambo lipo kibinadamu. Kwa kuwa jambo hili uwanja wake ni huo mpana na ubora wake uko wazi kwa kiasi hicho, baadhi ya maandiko tuliyoyasoma yatajitosheleza. Lakini suala muhimu ambalo tunahitaji kulifahamu katika hutuba ya leo, nini muradi na ni nini makusudio ya ilmu? Nusus au maandiko yaliyomo katika Qur'an, maandiko ya Qur'an, kadhalika maandiko ya Sunna, yani Qur'ani na Sunna, na kauli za wanawachuoni wa Kiislamu. Wao wanapolizungumzia suala la elimu wanakusudia elimu gani au maana yao nini? Kuna umuhimu wa kuzungumzia kipengele hiki kutokana na hali ilivyo leo. Kuna baadhi ya watu ima kwa maksudi au bila kukusudia wanataka kusema kwamba hakuna tofauti za elimu, elimu zote ni sawa, bali wakaenda mbali zaidi, wao wakadai kwamba kuigawa elimu kuigawanya ni moja katika mbinu za makafiri na ni moja katika mbinu za maadui wa Uislamu na maadui wa Waislamu, likiwa lengo lao ni kutaka kuwazorotesha Waislamu kimaendeleo. Hizi ni fikra zinaelezwa na watu mbalimbali, wasomi na wasiokuwa wasomi, na wale wenye kujidai kuwa ni wasomi. Wanafanya hivyo wakiwa wajua au hawajui, wanakusudia au bila kukusudia. Wao wanachosema kwamba hakuna tofauti ya elimu, elimu zote ni moja tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa iqra, soma, hakuambiwa soma kitu fulani. Iqra tu, chochote kile utakachokisoma basi hicho nacho kitakuwa nacho kina fadhila. Hizi ni fikra zipo na zinaenezwa mashuleni, mitaani na sehemu mbalimbali, na kujengwa kwamba ukisema wagawa kwa yule mwenye kugawa kwamba kuna elimu hii, elimu inayohusiana na dunia na elimu inayohusiana na akhira, wanakwambia mgawanyo huu umetengenezwa na makafiri kwa lengo la kutaka kuwazorotesha Waislamu. Hawakusimama katika kusema tu kwamba kugawa elimu au elimu zote moja, bali wamefikia kuwatuhumu hata wale wenye kusema kwamba elimu ziko tofauti. Kuna elimu zinazohusu mambo ya dini na elimu za dunia. Kwa hiyo kwa mujibu wa kipengele hiki tutalazimika kuelezea ni elimu gani ambayo imekusudiwa na aya na ahadithi. Aya zinapoeleza fadhila za elimu yakusudiwa elimu ipi? Hadithi zinapozungumzia masala ya ilmu yakusudia ilmu gani?
Hadithi na aya zinapozungumzia uovu unaweza kupatikana kwa kutokuwepo elimu na kukosekana wanawachuoni, ni elimu ipi na wanawachuoni gani wanaokusudiwa katika hili? Haya ni mambo muhimu yanatakiwa wewe Muislamu uyafahamu, kwa sababu sisi twaona kwamba kutokuigawa hii elimu katika sehemu tofauti ni moja katika mbinu za kuwazorotesha Waislamu kutokuijua dini yao. Lakini tunaweza kusema kwamba wenye kufanya hivyo pengine hawajui au walikuwa na makusudio ya kheri, lakini kwa sababu hawajui kheri hawakuweza kuifikia. Lakini kwa hakika hasa elimu ziko tofauti, si kwa kupitia Qur'ani na Sunna peke yake, wala si kwa kupitia maelezo na maneno ya wanawachuoni peke yao. Hata hao wenye wanaopiga vita mgawanyo huo pia wao wanakiri kwamba hizi elimu ni tofauti katika nafsi zao. Kama watapinga basi itakuwa ile wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wataipinga tu hiyo, lakini nafsi zao zimeyakini kwamba iko tofauti. Sasa ukiisoma aya ya 122 katika suratu Tauba, kama sijasahau, Allah tabaraka wa taala alipohimiza suala la elimu, faqayyada walam yutliq. Allah tabaraka wa taala alifunga, hakuacha wazi. Mtume Allah tabaraka wa taala alipoizungumza elimu na kuhamasisha watu kutoka kwenda kusoma, maneno aliyafunga akamaliza kila kitu, wala hapahitaji sharhi. Anasema Allah tabaraka wa taala, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Anasema haiwezekani kwa Waislamu wakatoka wote wakaacha miji yao wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wakatoka wote wakaenda jihad fi sabilillah. Haiwezekani kwa Waislamu kutoka watu wote. Lakini asema Allah, basi kingetoka miongoni mwa wao kikundi miongoni mwao, kikundi hiki kitoke, liyatafaqahu fi dini, ili waende wakajifunze dini. Na sisi tunafahamu kwamba katika maisha haya tuko kwenye maisha ya dini na kuna maisha ya dunia. Anayesema kwamba maisha yote ni sawa, hakuna maisha ya dini na dunia, huyu atakuwa haelewi au ni mukabiri, ni mtu anayetaka kuleta upinzani na inadi. Lakini yako maisha ya dini na dunia, na hukumu pia vile vile zinatofautiana. Waambiwa jambo hili ni jambo la dini na haya ni katika mambo ya kidunia. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ataka watu waende wakajifunze dini. Kwa hiyo hii takyid ya kufunga kwamba watu waende wakajifunze dini inaonyesha wazi ya kwamba kuna elimu inaitwa ilmu ya dini, na mwalimu mkuu, mwalimu wa kwanza katika umma huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye amepewa maarifa ya kutosha ya kibinadamu juu ya elimu ya dini. Ama katika elimu ya dunia kuna mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishindwa na wafuasi wake. Wafuasi wake walikuwa wana maarifa zaidi, yani wanajua zaidi katika elimu za dunia, wakimshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine. Lakini katika mambo ya dini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwalimu wao. Na ushahidi wa hilo ni masala ya ta'bir. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametokea Makka. Watu wa Makka si wakulima, ni wafanya biashara. Akahamia Madina. Watu wa Madina ni wakulima, na hasa wakilima tende. Watu wa Madina katika taratibu zao za kilimo, unapofika msimu wa kilimo wanafanya tabir. Tabir ni kuipandisha ile mitende, ikawa mtende dume na jike, ikawa wanafanya tabir, wanaunganisha ili tende zizae kwa wingi. Hii ni kawaida yao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona vile akawakataza, akamwambia msifanye hivi, mngeacha tu, Aona kwamba ni kawaida. Watu wakaona hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa hawana mjadala, wakaacha. Mwaka ule tende zikatoka kidogo sana, watu wakawa wananungunika, tukufanya taabiri mwaka huu, hatukufanya hivi, tukupandisha mitende, kwa tende zimekuwa kidogo. Malalamiko yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaelezwa, akaambiwa kwa sababu ulitukataza sisi tusifanye taabiri, na huu kufanya taabiri, kupandisha hii mitende kuna sababisha tende kuzaa kwa wingi sana. Hii ni elimu ya nini? Fiqhi. Hii ni elimu ya nini? Ya usuli fiqhi au hadithi au tafsiri? La, hii ni elimu ya kilimo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa taarifa hizi akawaambia, basi fanyeni, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaambia nyinyi mwajua zaidi mambo ya dunia yenu, kwa nyinyi fanyeni tu. Lakini katika masala ya ibada hawana namna ila warudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye agawa kwamba nyinyi mna elimu zaidi na utaalamu zaidi juu ya mambo ya dunia yenu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba elimu ziko pande mbili. Kuna elimu ya dini ya kumjua Allah tabaraka wa taala na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kujua namna gani utamwabudu Allah, namna gani utamuitakidi Allah subhanahu wa taala, itikadi yako inatakiwa iwe vipi, imani yako iwe vipi, vipi utasahihisha imani yako, vipi utayaelewa maneno ya Allah, vipi utaelewa maneno ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii nayo ni elimu nyingine. Kwa hiyo ile elimu ya kutengeneza magari, elimu ya kutengeneza kompyuta, elimu ya kutengeneza majengo na barabara, elimu ya kutengeneza kadha wa kadha, hizi zinaitwa elimu za kidunia, na wao wenyewe pia huziita hivyo hivyo secular education. Na ndio maana utakuta katika mabango yao ya mashule watu waandika kwamba hapa pana elimu ya dini na elimu ya dunia, wale ambao hutumia dini kama kivutio. Sasa hiki ni kitu kimoja, mbona magawanya? Ndio tukasema hata wao wenyewe wenye mtazamo huu unaosema kwamba haifai kugawanya, kugawanya ni mtazamo wa kikafiri, lengo lao ni kuwarudisha nyuma Waislamu. Hata wao wenyewe wanakiri kwamba kuna elimu ya dini na kuna elimu ya dunia. Kwa si mgawanyo wa makafiri, ni mgawanyo uliotoka ndani ya sheria na akili inasema hivyo. Na ndiyo maana Al-Imamu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari kwenye kitabu Al-Ilmi juzu ya kwanza ukurasa 144 akawa anasema wal muradu bil ilmi, alipokuwa akizungumza hadithi hiyo masala ya ilmu, akasema na makusudio ya elimu al-ilmu shar'iyyu, ni elimu ya kisheria, elimu ya dini, alladhi yufidu ma yajibu ala al-mukallafi min amri dinihi fi ibadatihi wa muamalatihi walilmi billahi wa sifatihi. Nayo ni elimu ambayo inampa faida mtu yale ambayo ni wajibu katika jambo la dini yake na vile vile katika ibada zake na mafungamano yake na waja, na elimu ya kumjua Allah na sifa zake, wama yajibu lahu min alqiyami biamrihi wa tanzihihi an naqais, na yale ambayo ni yanapasa kwake yeye katika kuyatekeleza katika amri zake na kumtakasa kwake Allah na upungufu. Wa madaru dhalika, na mzunguko wa elimu hizo ala tafsiri wal hadithi wal fiqhi, mzunguko wa elimu hizo uko kwenye tafsiri na hadithi na fiqhi. Haya ndiyo makusudio ya elimu. Ukiona aya imekuja inasisitiza watu kusoma, watoke wakasome, hadithi zinazungumzia fadhila za ilmu, zinazungumzia fadhila za maulama. Elimu inayokusudiwa hapa ni ule mzunguko uliomo kwenye tafsiri ya Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na fiqhi ya dini, wa majara majraha, na zile elimu zilizopita katika mapito yake. Kwa hiyo huo ni mgawanyo umewekwa uko ndani ya Qur'ani na Sunna na kauli za wanawachuoni, bali na akili za hao wenye kupinga mgawanyo huo. Kwa hiyo nadhani hili liko sawa. Katika khutba itakayofuatia tutaendelea na nukta hii kidogo tu, ni nini makusudio ya ilmu na mgawanyo wake, alafu tutakuja kuzungumzia hukumu ya elimu.
Je, kusoma ilmu ya dini ni hiari au ni jambo limependekezwa tu au ni lazima? Na hapo hapo pia tutazungumzia kuisoma hii elimu ya dunia ni jambo la hiari au ni jambo la lazima au ni jambo la haramu. Tushazungumza akthar min marra, zaidi ya mara moja, juu ya hukumu ya kuisoma elimu ya kidunia, lakini wenye chuki na maadui ambao kwa kinyume na dawa tunayolingania kwa maksudi wanajaribu kupotosha na kuwaambia watu kwamba hawa wanaharamisha kusoma elimu ya dunia, wanasema kusoma elimu ya dunia ni haramu, na wanarithishana uongo huo miaka na miaka, vizazi baada ya vizazi, kwa makusudi. Sasa sisi tunataka kujifunza kuangalia kupitia maneno ya wanawachuoni na kauli tunazozitoa kila mara baina ya ilmu ya dini na elimu ya dunia, nini hukumu zake elimu hizi? Je, itasema tu yafaa kusoma dini au yafaa kusoma elimu ya dunia? Masala yafaa tu, au itasema faradhi? Ni faradhi gani? Tutaangalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaangalia maneno ya wanawachuoni na ufafanuzi wanaotoa na uhalisia namna ulivyo. Kwa hiyo hapa katika hutuba ya leo tutaka tufahamu kwamba kusoma ni jambo muhimu na fadhila zake ni kubwa. Kwa hiyo kama wewe wataka fadhila, basi ingia katika mlango huu wa kujifunza. Usiangalie umri kwamba mimi nina miaka sasa hivi 40 na miaka 45, nina miaka 50, 60, nishakuwa mtu mzima, nitasoma vipi? Angalia maneno ya mmoja, maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu katika masahaba, anasema taallamu qabla an tasudu, someni, jifunzeni kabla hamja kuwa watu wakubwa, jifunzeni kabla hamja kuwa mabwana. Ikawa sasa wewe ni baba kwenye nyumba, wasikika, sau kauli yako wasikika, wewe ni mkubwa kwenye familia, wewe ni kiongozi kwenye jamii. Someni kabla hamjafikiwa na wakati huo. Kwa nini? Kwa sababu sudad, ule utu uzima na cheo na nafasi uliokuwa nayo, hata kama ni mtoto mdogo, inafika wakati kwamba mimi nitakaa na watoto wadogo hawa nisome, siwezekana vipi, watanicheka hawa, kwa mimi siwezi kusoma, ulimi wangu mimi mzito. Utajipa udhuru kwa sababu ya ukubwa wako. Sasa Umar radhiallahu anhu asema someni kabla hamjapata ukubwa. Lakini al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala alipoweka maneno haya pia akasema wa ba'da an tasudu, pia someni baada ya kuwa mshakuwa mabwana wakubwa. Kwa nini asema? Kwa sababu wamejifunza maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa ni watu wazima. Kuna watu walikuwa wazee wakajifunza dini, masahaba wakapata ilmu kubwa kubwa kabisa ambazo katika wakati huu hakuna anaweza kuwafikia. Kwa hiyo wamesoma wakiwa ni watu wazima. Sasa wewe kwa utu uzima upi uliokuwa nao unaokushinda wewe usisome dini? Kwa hiyo haya biidhnillah tutakuja kuwafafanua zaidi katika hutuba nyinginezo zitakazofuatia, lakini kwa munasaba huu tuhakikishe kwamba tunaitumia fursa tuliyopewa na Allah tabaraka wa taala, maadamu twasikia, maadamu twaona, nyoyo zetu bado zinafahamu, twajua kupambanua mambo. Mazungumzo yakija, yakiletwa mambo ya siasa ni mabingwa wa kuzungumza, yakiletwa mambo ya michezo ni mabingwa wa kusherehesha, inapokuja mambo kadha tunaweza kuzungumza. Basi yanapokuja mambo ya dini tuna utaalamu nao wa kuyazungumzia, na tusiwe tu kwamba tafanya ujasiri tu kwamba mazungumzo yetu kwenye baraza zetu hayachagui. Ikiletwa kadhia hii wewe wajua sana, ikiletwa ile wewe wajua sana, ikija ya dini pia wajua sana, waweza kutoa maelezo na hali ya kuwa hukusoma. Haya ni makosa, na tumeshasoma baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, man qala fi alqur'ani bira'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar, yule atakayezungumza kwenye Qur'ani kwa rai yake, huyo ajichagulie makazi yake motoni. Ni watu wangapi leo wanazungumza kwa munasaba wa dini, hawana elimu, kwa kusikia sikia tu, hakusoma, Hakuhakiki mambo, yeye uyaparamia mambo akayazungumza kwa sababu kazaliwa pwani, eti kwa sababu kazaliwa sisi watu wa Kimwambao, lafdhi imenyooka, kwa hiyo waweza kuzungumza katika mambo ya dini. Hapa hakuna uswahili katika dini, kwamba hii dini yetu ya babu na jududi, la. Innama lilmu bitaallum, elimu ni kwa kusoma, elimu ni kwa kujifunza. Hakuna aliyezungumza kwamba wewe ukikaa katika mwambao basi ukishapigwa na upepo wa bahari na ukawa sikia harufu ya duvi na uono, ikawa ile harufu ile ndio yakupa wewe elimu. Hakuna upumbavu huo, watakiwa wewe usome. Na mambo mengi sisi twayaharibu katika dini yetu na twashabikia mambo mengi kwa sababu ya upumbavu wa kutokusoma. Kwa sababu sasa sio ujinga tena, ni ule upumbavu. Kwa sababu ujinga ni kwamba wewe unataka kujifunza, hujui na hujui utajifunza vipi mathalan, lakini njia za kujifunza ushawekewa, ushatayarishiwa kila kitu, lakini hutaki. Sasa wewe ushahama, umetoka kwenye ujinga kwenda kwenye upumbavu. Sasa tuondoe upumbavu huu, tujifunze dini yetu kiasi ambacho tutaweza kumtambua Mola wetu vile inavyotakiwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tutaijua Qur'ani, hatudanganyiki na maneno ya waongo, ikawa mtu hawezi kukudanganya kwenye dini yako. Kinyume cha hivyo utakuwa wewe ni katika wale wa kula hasara. Hakuna khiari katika kusoma dini. Wewe pamoja na watoto wako na familia yako mwatakiwa mjifunze dini, na wewe ndio ulikuwa utakiwa umsomeshe mke wako na watoto wako nyumbani kwako. Sasa kama ikiwa hujui, kajifunze. Hakikisha watoto wako wanasoma dini, utakwenda kuulizwa kuhusu wewe na watoto wako nyumbani kwako. Usije ukaona masala ya khiari. Leo ukipeleleza katika nyumba za Waislamu, kila nyumba mtoto anakwenda shule, kila nyumba. Lakini ukigeuza kwa upande mwingine, ukiangalia wanaosoma dini, sema huyu hataki huyu, ilikuwaje kule kataka na ilikuwaje huku hataki? Tuna mtazamo sisi tofauti, akili zetu zimepotoshwa. Utasemaje mtoto wangu huyu hataki huyu bwana? Mwalimu sema wewe bwana, afadhali wewe useme. Ujinga huu utamwachia nani? Lakini tuna agenda za siri Waislamu, na agenda zetu ni kutaka kuuvunja huu Uislamu kwa kutaka kukopesha watoto wetu wasisome dini, ujinga uendelee. Lakini hakuna sababu yoyote. Na ukiangalia kwa undani zaidi utakuta pesa na gharama zinazotumika katika kuwasomesha watu dunia yao ni nyingi zaidi kuliko kusoma dini, bure kabisa. Lakini pia hatutaki. Sasa tunataka nini? Wamuandaa huyu aje kuwa mzee wa baraza, au mzee wa maskani, kwamba aje kae apige domo tu kwa sababu kazaliwa babu na babu na babu na nani sijui ni Waislamu, kwa hiyo atakuja kuzungumza Uislamu, kwamba ajue katika miji yetu sisi bwana mashehe wengi, tumeona mashehe wengi. Sasa ukiona kwamba wewe umeona mashehe wengi, mashehe wakubwa wakubwa, alafu ndio elimu yapatikana kwa sababu umemwona shekhe. Huo ni ujinga na ni upumbavu. Lazima tuupige vita na tuukemee kwa kasi kabisa, kwa sababu tunafanya makusudi sisi Waislamu katika kuwazorotesha watoto wetu katika kuwafundisha dini yao. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma akfina bihalalika an haramik واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم ادفع عنا كل سوء ومكروه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم اجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، اغفر لنا ذنوبنا وحوبنا وخطايانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.